And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Okay, so kwenye stage this time, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mzalamu mmoja na uhatari, make some noise kwa Kago 360.
Babu, unajisaidia silizi? Wamekurupusha nikaona nje kuogea huku huku. Mmeulamba? Mmeoga twende mjini? Hivi kwa nini nani wapenda nao kwenye nani ya kuoga wanaenda pamoja? Lakini kwenye haja nyingine ile mbona waendi pamoja? Si waende? Au yuko kwa chooni kule unajua peke yako kule. Alafu kule kuna mawazo mazuri yanakujaga kule. Yaani unakuwa peke yako ukisindikizwa na harufu ya choo. Nasema nikijenga hapa nikutime milioni 20 nizungushe alafu nijenge. Ushakuta mwanaume anasugua gaga. Tunakuwa tunasugua staili fulani kwanza tunaweka double hazard kwanza huko. Triangle. Tunakuwa kama fulani hivi. Sasa baadaye unanogewa. Pa, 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 pa. Anakuja mwana unasugua gaga, hamna anasugua gaga wenyewe tunawasha. Ni kuoga la. Wahindi tamaduni zao wanawake ndio wanaoa wanaume. Hii ingekuwa bongo hii. Wanaume tungewaza ndoa tu. Hata mwanamke ndo anaanza kukutongoza. Kago, mbona mimi nakupenda? Sasa mimi nitaaminije? Kapeleke barua nyumbani. Kweli bwana Kago, mimi nitakuna nini? Basi twende ghetto. Ghetto? Mimi naogopa usije ukanichezea. Sasa unalinga uolewi. Uko kijiweni na wanao hivi. Wanangu mimi sijui na mkosi gani. Vipi? Miaka 28 siolewi yani? Tatizo babu, na wewe unalinga sana mipele hiyo unavonaniwa ushepu vizuri. Unakosa muonekano. Mtoto nani kila siku anakusalandia. Hii? Unamsikia huyo? Unaangana sehemu ya kuolewa babu. Mimi mfano akija Zuchu huyo hapa. Sasa Zuchu sikashamoa mnyama mkali. Baridi. Sema wanangu je, mnaongea kwa sababu nyinyi mshaolewa. Yaani mimi unakuelekea huku mimi hata ndoa mitala baridi tu. Maandiko ya matakatifu haya amesema kwamba ni maandiko yanasema kwamba Yesu aliuliza wanafunzi wake, je, watu wanauliza kuwa mimi ni nani? Petro kama kawaida mzee wa kujiongeza. Wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe Yohane Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni manabii wa kale. Sasa nikaimagine nikasema lile swali Yesu kwa zama hizi angekuwa anauliza makabila mbalimbali. Anapita na wanafunzi wake hivi anamuuliza Mchaga, watu wanauliza kuwa mimi ni nani? Kiru! Wanauliza wewe ni nani? Hivi maajabu watu waliofanya kati hapa. Mbona wanauliza nipe mbege? Unajua mimi ni shahidi kabisa wa nani zako. Unajua wewe nimepita kule makaburini nikakuta msalaba umelala chali. Nikauliza ni wa nani? Umemfufua yule wewe. Yupo kibanda umiza naangalia mpira huko. Sasa anapita hivi na msafara hivi anakutana na Wapemba. Anauliza swali ile, watu wanauliza kuwa mimi ni nani? Ati nini? Hapo kwanza ncheke. Baba Haji la nipe gawa. Wanauliza ni nani? Wakati kwa sababu yako wewe vipofu wanaona huko. Vipofu wanaingiza vocha huko. Tena sijui kimemkuta nini yule. Kashinda liaza chiba. Sasa angemalizia hivyo, anatembea na msafara ule, anatua Bukoba pap. Anauliza swali ile, watu wanauliza kuwa mimi ni nani? Okay, right, swali zuri. Kwanza kabla ya kujibu niseme protocol zimezingatiwa.
Namuona naomba jue uwepo wa Yuda, Yuda. Nimekuona. Bartholomayo, afu Bartholomayo form 6, swali la kwako hili. Unatuachia sisi wa PhD. Okay, nitajibu kwa sababu ni Kristo. Wanauliza we ni nani? Hivi wanadhani ulivyotembea juu ya maji ni mabarafu? Au director Muzabanzi aliedit? Watu wa machinga hao susa wa Laboma. Wana tabia nani wale? Yaani ukiwa mgeni ukiingia Laboma hivi pale. Umeingia papu mgeni, wanakuwekea nguo kwenye bega kama wamekupa. Sasa anaambia bro mimi sina. Oh, ashika kwanza mdogo wangu, kwanza ishike kwanza. Unyama huo bro, mimi sina hela. Sasa kwa mimi downtown kitambo. Boni iya iya. Ikifika Kariakoo pale pap. Ameniwekea nguo kwenye bega naongeza mwendo. Sasa ninavyoongeza mwendo naangalia inanitosha nikiongeza mwendo wa kwangu. Unajua hata nani yule machinga anakaa hivi ananishangaa. Oe boy. Oi. Hii oh mwanangu uko serious ngoja kwanza. Thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.